Bwana Yesu asifiwe. Ni kama macho yananichanganya kidogo kidogo. Ninapenda nijitahidi nisome Mkiingereza na mtu mwingine asome Mkiswahili badala yangu. Haleluya. Haleluya. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Sipendi nisome marefu sana kwa sababu ni just introduction. Ni bado kiingilio, lakini wakati tutasoma zaidi ni wakati sasa tunafafanua hili andiko. Amen. Amen. Mimi nikisimama nasimama kama mwalimu. Ninapokuwa ninafundisha ninakuwa naangalia wanafunzi. Kwa hiyo nikisema amen, kama hujanitikie na maana unifuate. Aidha uko busy na kuchat. Okay, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9 kwa 25, lakini hatutafika huko kwa sababu ni andiko ndefu sana. Nitafupisha, lakini muda ambao tutafafanua andiko lote tutasoma lote mstari kwa mstari na kufafanua. Haleluya. Okay. Text Acts chapter 10 verse 9 to 25. On the dream of Peter. Let's go back a little bit to today's scriptures, Acts chapter 10, verse 9 to 25. The dream of Peter brings a good story relating to Jews and people from different races. The open heaven that Peter dreamed of showed something like a great sheet being let down by its four corners. Inside the sheet were all kinds of animals, four-footed animals, reptiles, and birds. He heard a voice saying to him, "Peter, get up and slaughter and eat." Peter answered, "No, Lord, I have never tasted anything that is impure." The voice was heard again 3 times, saying, "Do not call unclean the things that God has made clean." And then the feet were returned to heaven. When Peter got up, he took time to think about what the dream meant. At that moment, the man sent by Cornelius arrived and started knocking on the door, asking, "Is there a stranger named Simon Peter here?" Then the Spirit said to Peter, "Listen, there are 3 people here looking for you. Go down quickly and don't hesitate to go with them, because it was me who sent them." After all, Peter went to Cornelius' house. While they were talking, they were all filled with the Holy Spirit. Then Peter spoke, saying, "From now on, I know that God is God of all nations and all races." Amen. Mtu mmoja wa Kiswahili asome.
Mpaka 20.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba.
Samani. Biblia tunaendelea, twende tu. Biblia inasema ya kwamba ilifika muda wa saa 9. Petro anapanda kwenda darini ili aende kusali. Tuendelee.
Yapata saa 6 mchana,
Ilikuwa yapata saa 6 mchana.
akaumwa na njaa sana,
Akaumwa na njaa, yaani alisikia njaa sana ya kupita kiasi.
akataka kula,
Akahitaji kula chakula.
lakini walipokuwa wakiandaa,
Lakini walipokuwa wakiandaa chakula,
roho yake ikazimia.
roho ya Petro ikazimia.
Akaona mbingu zinafunuka
Akaona mbingu zinafunguka,
na chombo kikishuka kama nguo kubwa,
akaona chombo kinashuka kama nguo kubwa,
inateremshwa kwa mapembe zake nne hata nchi,
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Simama hapo. Nasema usimame, usikae chini. Pembe ameona pembe, kitu kimekuwa kama nguo, kina pembe nne, kinateremshwa kutoka mbinguni, kinashushwa chini. Nataka nifafanue hiki chombo hapa kinalinganishwa na nini. Chombo alichokiona Petro kwenye maono ulikuwa mfano wa ulimwengu. Haleluya. Aliona ulimwengu umeshushwa, na zile pembe nne ni kona nne za ulimwengu, ambapo ni mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Tuko pamoja? Tuendelee.
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani.
Aliona aina zote za wanyama wenye miguu nne na wanaotembea na wale wanaoruka angani.
13 nasema, kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Basi baada ya kuona hizo aina zote za wanyama wanaoruka, wanaotembea na wanaotambaa, akasikia sauti kutoka mbinguni ikamwambia kwamba Petro, ondoka, chukua, chinja na ule.
Lakini Petro
Simama kwanza hapo. Kwa nini Petro asikie sauti ambayo inamwambia kwamba ondoka, chukua, chinja na ule? Tunasema kile chombo kinalinganishwa na ulimwengu. Amen. Na zile pembe nne zinalinganishwa na kona nne za ulimwengu. Zile aina za wanyama zinalinganishwa na viumbe wanadamu kama sisi. Wakina Petro kama Wayahudi walifikiria kwamba Mungu ni wao, si Mungu wa mataifa mengine. Walikuwa wanasikia kinyaa kula na mtu yeyote wa mataifa tofauti na Myahudi. Ina maana wewe hata upendeze la aina gani mbele ya Myahudi, hawezi kukupatia mkono wako na hawezi akakubali kula chakula pamoja na wewe. Walikuwa ni watu ambao wanajiona sana, walikuwa wanajisikia sana. Sauti sasa ikamwambia kwamba ondoka, chukua, chinja na ule. Ile ondoka, chukua, chinja na ule ilikuwa na tafsiri na iko na tafsiri yake ya kwamba Mungu anataka kumwandaa Petro kwenda kwa watu wa mataifa, ambapo yeye mwenyewe hakubaliani kula nao, ambao yeye mwenyewe hakubaliani kukaa nao, lakini sauti ya Mungu inamwambia ondoka, chukua, chinja na ule. Haleluya. Labda wewe ni Mkristo, lakini bado kuna watu, kuna taifa, kuna kabila ambazo huwezi kushirikiana nazo kwa sababu unajiona kuwa bora kama unavyojisikia mwenyewe. Fikiria Wayahudi walikuwa kama wewe. Haleluya. Lakini sauti ya Mungu inasema ya kwamba chukua, chinja na ule. Tuendelee na andiko letu.
Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Petro akasema hasha. Hasha ina maana ya kwamba haiwezekani mimi kula kitu kilicho najisi, sijawahi. Kwa lugha nyingine, na haitowahi kutokea. Sijawahi na haitowahi kutokea mimi nichinje kitu kilicho najisi alafu nile, haiwezekani. Anayejibizana naye ni Mungu, anamwambia hasha, haiwezekani. Haleluya. Ni wangapi walishawahi kubisha sauti ya Mungu? Ni wangapi? Mungu anaongea na sisi kila inapoitwa leo, lakini tunapuuzia sauti yake kama alivyosema Petro. Na Petro hakumteta Mungu, hakuongea nyuma ya Mungu, alisema bayana mbele ya Mungu, hasha Bwana, haiwezekani mimi kula kitu kilicho na najisi. Sijawahi kula kitu kilicho najisi. Tuendelee.
15 inasema, sauti ikamjia mara ya pili
Sauti hiyo hiyo ikarudia mara ya pili. Mara ya kwanza amekataa kabisa, haiwezekani. Mungu akasema mbona hivi? Mara ya pili tena sauti ikarudia.
ikamwambia, Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Najisi. Mungu akamwambia hivi, vilivyotakaswa na Bwana, ina maana mimi Mungu, wewe kama mwanadamu uweze kuviita najisi. Haleluya. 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 Kuna watu wanapoona watu wengine wanawaona ni manajisi kabisa. Kuna mtu anaweza kadharau wengine kwa sababu ya mvalio wake, yeye anavaa vizuri, anakuwa smart. Alafu wale ambao wako wake smart anaona ndo wako fake. Kuna mtu anaweza kadharau wengine kwa sababu amesoma sana, anajua lugha nyingi na ni mwongeaji mzuri, anaona hao wengine wote baletre, siwezi kuongea nao. Ni mtu ambao ni mti wa matawi ya juu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akadharau wengine kwa sababu ya kipaji alichonacho. Haleluya. Kuna walio na karama za kuona, waonaji. Wanakuwa ni watu hatari sana. Ndio maana hii karama huwaga ikawii ndani ya mtu. Karama ya jicho ni karama ambayo inatokaka kwa haraka sana kwa sababu ya kiburi. Ni mtu akiwa na karama ya jicho anaweza kuwa hapa kanisani na anaona kila mtu. Anajua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Sasa kitakachotokea ataanza kugairi wale watu wengine. Sasa amekwisha kujua na mapungufu yako. Kwa hiyo mbele yako wewe si kitu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Wayahudi badala ya kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu, badala ya kuongea na Mungu, walikuwa wanagairi mataifa yote, ya kwamba hakuna kabila, hakuna taifa, hakuna lugha ambayo inaweza ikasimama mbele ya Mungu ikaongea na Mungu tofauti na wao. Haleluya. Ndio maana ukikuta kuna hao ambao walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Mfarisayo akikupatia mkono ukiwa ni mtu wa mataifa, hawezi kutumia chakula kama hajaosha mikono yake mara 7 kwa sabuni. Unasikia hiyo idea? Ina maana amegusa kitu kichafu sana, na anaona ya kwamba ili aendelee kutoa ule unajisi wake lazima ajioshe mara 7 tena kwa sabuni, ili aondoe ule unajisi ambao amejipaka. Na kuna watu wengine ukimpatia mkono anakuangalia jinsi ulivyo, akiona wewe ni mtu ambaye uko wa kawaida sana, anakataa mkono wako. Ah, huyu naye ananipa mkono. Kwa hiyo watu tupo, lakini kwenye malevo na tabaka tofauti. Lakini kwa ngazi ulionayo si wewe, ni Mungu ametaka uwe vile. Haleluya. Haleluya. Tuendelee.
16 inasema jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Jambo hilo la kumwambia Petro achukue achinje na ale lilitendeka mara tatu kwa Petro. Baada ya kufikia mara ya tatu, kile chombo kikatoweka kikarejea mbinguni. Haleluya. Yaani mwisho wa maono ukawa ni hapo. Tuendelee.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake,
Baada ya chombo kutoweka kwenda mbinguni, Petro alibaki na maswali. Si wangapi ambao walishawahi kuota ndoto? Walishawahi kuota ndoto ni wangapi? Oh, kila mtu eh? Kuna ndoto ambayo unaweza ukaota, lakini baada ya kusisimuka kwenye usingizi, usingizi usio unakuruka, unaanza kutafakari, hii ndoto ilikuwa inamaanisha nini? Haleluya. Petro aliposisimuka katika yale maono, alianza kujiuliza maswali, maana yake nini maono haya? Na maana hakuelewa. Lakini Mungu alitanguliza kumuonyesha yale maono kwa sababu kuna wajumbe ambapo alikuwa amewatuma. Haleluya. Tuendelee.
maana yake nini maono hayo aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango. 18 nasema
Simama kwanza hapo. Wakati Petro anajiuliza tafsiri yake ni nini maono haya, aiza ndoto hii, aiza njozi hii, wakati angali na maswali moyoni, watu kutoka kwa Kornelio wakafika mlangoni, wakauliza, Je, kuna mtu anayeitwa Simoni Petro anaishi hapa? Kwa nini iwe hivyo? Kwa upande wa mataifa kuna mtu ambaye amejulikana kwa jina la Kornelio. Tuko pamoja? Kornelio alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye alikuwa anatumika kwa kazi ya serikali, lakini pamoja na yote alikuwa mcha Mungu, alikuwa anajitahidi kutoa sadaka zake, alikuwa anafanyia Mungu ibada, alikuwa anajitahidi kutengeneza. Lakini Mungu akasikia maombi yake na sadaka zake, na Mungu akaona ya kwamba licha amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hajajua jinsi gani ya kutumia kile kipawa. Haleluya. Yawezekana una karama lakini haujui kuitumia. Tuko pamoja? Unaweza ukawa mwimbaji lakini sauti yako hujaisimamia vizuri. Unaimba alto, tenor, soprano kwa wimbo mmoja. Ili uimbe vizuri lazima ufanye nini? Uelekezwe. Unaweza ukawa mhubiri, unaweza ukasimama hapo unahubiri lakini unashindwa kufafanua maandiko. Tuko pamoja? Sasa baada ya Kornelio kupokea kipawa, ikaonekana ya kwamba kile kipawa hata akipokee hataweza kukitumia kama hajafundishwa. Ndio Mungu akamwambia kwamba acha nitakutumia mtu ambaye atakuja kukuelekeza. Sasa mtu ambaye alitakiwa aende kumwelekeza ni mtu ambaye hajafanya mawasiliano na watu wa mataifa. Ndio maana Mungu alitanguliza kumuonyesha Petro kile chombo ya kwamba nitakutuma kwa mtu ambaye si wa taifa hili. Nenda ukamfundishe jinsi atakavyoenenda katika huduma za kiroho. Haleluya. Sasa wakati Petro anatafakari yale maono, wale wajumbe ambao walitumwa na Kornelio wakafika mlangoni. Wanagonga, wanamuulizia, je, Simon Petro yuko hapa? Wakajibu ndio. Wakati wale watu wanauliza huko chini, kule juu Petro anapata ufunuo. Haleluya. Kuna watu wawili wako mlangoni wanakusubiri, unaweza kukaa. Wanakusubiri. Nenda upesi ukaambatane nao kwa sababu ni mimi ndiye niliye watuma. Haleluya. Sasa Petro anapata challenge. Nitaenda wapi? Na hao ni akina nani ambao nitaenda kwao? Haleluya. Petro akateremka kutoka kwenye gorofa ambapo alikuwa anakaa, akashuka chini. Wakati aliposhuka chini, akakuta wale watu wawili wako pale. Wale watu wawili ambao wametumwa na Cornelius walikuwa watu wa mataifa. Petro kuwakuta akashtuka, lakini akili zikagonga. Oh, ndo yale maono. Kuna mtu anaweza akaota ndoto na akasahau, lakini baada ya tukio ndo anakumbuka, ndo kile kitu niliotaga ile siku. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Petro alikuwa anaambiwa ujumbe ambao anatakiwa aufuatilie na autekeleze. Sasa wale watu wakafika kwa Petro, wakamwambia Petro, kuna mtumishi wa Mungu anayejulikana kwa jina la Kornelio. Huyu ni mtakatifu wa Mungu na ametutuma kwako ya kwamba uende upesi. Petro hakubisha kwa sababu tayari ujumbe anao. Akaambatana na wale watu, lakini kwa hivyo, si unajua kitu ambacho haukitumii alafu kipangwe mezani ya kwamba jikaze tu utakula, lakini na kakinya kidogo kidogo, eh? Sasa Petro akaondoka, hajaamini, lakini anaenda, anatii sauti. Biblia inasema kwamba alipofika nyumbani mwa Cornelius, wao kusalimiana tu na kuanza kuongea, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Sasa kitu cha ajabu, Petro alifikiria kwamba yeye ametumwa labda aende kufanya huduma, lakini alichokwenda kukiona cha ajabu, anakuta watu wa mataifa wanaongea kwa lugha. Ndio hivi tena. Akatamka na kukiri kwa kinywa chake ya kwamba kuanzia leo natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo topic yetu ya siku ya leo ni Mungu hana upendeleo. Sema Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mungu anapenda kila mtu. Kila atakayemtafuta kwa roho na kweli atamuona.
Kila atakayemtumikia katika unyofu wa moyo atakuwa pamoja na yeye. Haijalishi uwe mtu wa kabila gani, haijalishi uwe mtu wa lugha gani, haijalishi uwe mtu wa rangi gani, haijalishi uwe tajiri, haijalishi uwe maskini, haijalishi uwe mrefu, haijalishi uwe mfupi, haijalishi uwe mwembamba, haijalishi uwe mnene, hali zote na karata yote ulionayo, Mungu anakupokea jinsi ulivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatumia wakubwa kwa wadogo, anatumia wazee na vijana. Mungu anatumia watu wa aina zote, wa tabaka zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Biblia, Mungu alitumia wachawi. Balaamu ndiye nabii wa kwanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu, alikuwa mchawi. Haleluya. Rahabu ambaye alificha wapelelezi alikuwa kahaba. Haleluya. Sulemani ambaye ni mfalme ambaye amekuwa na sifa nzuri kuliko zote alikuwa mzinzi. Mungu anatumia watu wa tabaka zote. Haleluya. Sisi tunabaki tunajaji watu sisi kwa sisi, lakini Mungu aliyemuita yule mtu anamuona tofauti na unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sulemani pamoja na kuwa na wanawake 1000, wakati Yesu Kristo alipokuja duniani akamshika Sulemani akasema hakuna mtu mwenye hekima kama huyu duniani na haitawahi kutokea. Aliyesema hivyo ni nani? Ni Yesu. Mtu mwenye hekima anaweza kuwa na wanawake 1000. Vya Mungu viko tofauti na wanavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema kwamba na warehemu watu maelfu na maelfu ninaowapenda. Kuna watu wanasamehewa hata hawajaomba msamaha kwa Mungu. Haleluya. Yule kahaba ambaye alimkuta Yesu kwenye nyumba ya Simoni, akaanguka miguuni kwake, akaanza kulia, akapanguza machozi kwa nywele zake. Yesu akasema ya kwamba licha dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi gani, dhambi yako imesamehewa. Haleluya. Kuna watu wanasamehewa kulingana na matendo yao. Matendo ndio yanafanya watu wasamehewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahim, Mungu ametumikisha Ibrahim kwa umri wa uzee. Mungu hajaangalia kwamba huyu amekwisha kuwa mzee ndo aache kunitumikia. Mungu ametumikisha Ibrahim akiwa mzee. Haleluya. Sara amezaa mtoto akiwa na umri wa miaka 60. Ndo akazaa mtoto Isaac akiwa na miaka mingapi? 60. Mungu anatumia watu wote. Mungu huyo huyo ametumia kijana mdogo sana anayejulikana kwa jina la Yeremia. Yeremia ameitwa na Mungu akiwa mtoto. Labda wewe unashinda kumtumikia Mungu ukiona ya kwamba mimi ni mtoto sijaenea umri. Mungu anatumikisha watu wa aina zote, tabaka zote, level zote. Haleluya. Kulikuwepo na wasomi wengi sana Israeli. Kwa nini Yesu amwachie Petro funguo? Amwachie Petro funguo za ufalme ya kwamba lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua mbinguni litakuwa limefunguliwa duniani. Kwa nini? Petro alikuwa hajui kuandika. Wafaransa ndo wanasema vizuri. Petro alikuwa illettré. Illettré yani ni mtu ambaye hana uwezo wa kuandika, aidha kusoma, anti kusoma. Yaani akipewa barua hawezi kusoma wala alikuwa hajui. Ukisoma vizuri historia ya Biblia inasema ya kwamba Petro hata zile nyaraka ambazo zimeandikwa Petro wa kwanza, Petro wa pili, ameandikiwa na Silvano. Ndiye alikuwa mwandishi wake. Kwa hiyo Petro alikuwa hajui kuandika na kusoma, lakini alikuwa anajua sana kuvua. Yaani akiangalia hewa leo mikeke itakufa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ndio maana Yesu alimuita akasema, huyu sitampeleka mbali. Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa sababu kazi ambayo anaizoea ni kuvua. Huyu nikimweka nafasi ya kuvua atavua watu wengi kuwaleta kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana siku ya Pentekoste Petro alipiga injili akaokoa watu wapata 3,000 kwa injili ya siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Labda unajivunia kwamba nimesoma sana ndio maana niko na Mungu. Kuna watu hawajasoma lakini wana uwezo wa kuleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Soma elimu yako ukiwa na Yesu ni ya lazima. Usiposoma pamoja na Yesu wewe ni wa lazima. Usijifanye kuwa wa lazima mbele za watu na mbele za Mungu unadharauliwa. Usijifanye kuwa wa fahari mbele za watu na mbele za Mungu si kitu. Uwe mtu wa fahari na uwe mtu wa hekima mbele za Mungu. Haleluya.
Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Kuna watu wanaweza kuwakuta mitaani, ni wasomi, ni matajiri, anasema mimi siwezi kwenda kanisani. Niende kufanya nini kanisani? Dhambi zote zinajificha kanisani. Si haujawahi kusikia mtu anaongea hivyo? Kanisa la Mungu liko takatifu. Kanisa halifanyi dhambi, mtu ndio anafanya dhambi. Kwa hiyo usihukumu kanisa kwa kosa la mtu. Haleluya. Haleluya. Ukisikia mtu anasema lile kanisa ni kanisa la hivi, mkemee kwa jina la Yesu. Kanisa la Mungu liko takatifu. Tafsiri ya kanisa ni kundi la watu walioitwa. Kwenye tafsiri ya Kigiriki inaitwa eklesia. Ina maana kundi, aidha kusanyiko la walioitwa. Walioitwa na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo kanisa. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuwa na uchafu. Kanisa la Mungu liko takatifu. Lakini mtu anaweza akajichafua. Haleluya. Inawezekana kama mwanadamu. Lakini kumbuka somo letu ni Mungu hana upendeleo. Mungu anakupenda kama anavyopenda mwingine. Mungu anakujali kama anavyomjali mwingine. Mungu anakujaji kama anavyojaji mwingine. Sote tumeitwa, kila mtu ana nafasi yake. Wafaransa wanasema la vie c'est une scène, que chacun joue son rôle. Les hommes passent, mais les individus restent et laissent la place aux autres. Maisha ni kama igizo. Kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Watu wanapita, watu muhimu wanapita, lakini watu wa kawaida wanabaki. Ina maana kuna watu wanabaki pale pale. Kama ulizaliwa mtenda dhambi, utakuwa mtenda dhambi hadi kifo. Lakini watu walioitwa na Mungu wanabadilika siku baada ya siku. Haleluya. Wanajifanya weupe wa moyo siku baada ya siku. Mwambie aliye karibu yako, Mungu hana upendeleo. Na hilo ndilo neno la